Tarehe 27 Twanga Pepeta African Stars inasherehekea miaka 20, lakini Twanga Pepeta imeanza, kuna bendi nyingi zikaja baada ya Twanga Pepeta zikaondoka, zikaja, zikaondoka, zikaja, yani zimekufa. Lakini Twanga Pepeta mpaka leo maintain kuwepo. Nini siri ya mafanikio na unadhani wengine walikuwa wanafeli wapi?
Siri kwanza ni kujituma. Alafu zile bendi zinazokuja zinaondoka, zinakuja zinaondoka, wale hawako kabisa kwamba wao wanataka kuendeleza mziki wa dansi, wako kibiashara. Ukiona watu ambao wanataka kuendeleza mziki wa dansi, waangalie Sikinde, waangalie Msondo, waangalie Twanga Pepeta, bado wapo. Angalie FM Academy, bado wapo. Hao kweli wanataka kuendeleza mziki wa dansi. Lakini wale wanaokuja bendi za sikukuu, wakisikia kuna sikukuu, sijui Christmas, Idi Mosi, wanataka kuanzisha bendi, baadaye zinakufa. Kwa hiyo wale wanakuwa ni wafanyabiashara wa muda mfupi. Lakini sisi ambao tunataka kuendeleza mziki wa dansi na kutoa ajira kwa vijana wenye vipaji, bado bendi zetu zipo mpaka leo na zinaendelea na tutaendelea kupigana nazo.
Kumekuwa kuna challenge nyingi ukiangalia mziki wa dansi na miziki mingine ambayo ipo sasa hivi. Mashindano yamekuwa makubwa. Unadhani mziki wa dansi unaendelea, utaweza kuhimili mikiki mikiki na kurudi kwenye piki kama ulivyokuwa hapo awali?
Ya hizi tunaita ni changamoto tu. Ni changamoto, kila kitu kinakwenda na wakati wake. Kuna wakati mziki wa dansi utakuwa juu sana, kuna wakati mziki wa dansi utadondoka, alafu utaanza tena kurudi hivyo hivyo. Kila kitu ni kwenye biashara, hata biashara. Ndio maana hata katika kusoma masomo ya biashara tutasoma loss and profit. Kwa hiyo kuna wakati mwingine utafanya loss, wakati mwingine utafanya nini. Hata kama unauza nyanya, wakati mwingine unaweza kununua nyanya ukasema upange sokoni, ukakuta sasa ndo nyanya sasa msimu wa mvua nyanya zinaharibika. Kwa hiyo unatafuta alternative nyingine ya kuweza wewe kujipanga vizuri kuweza kuendeleza. Kwa hiyo sisi hizi changamoto za mabendi au mziki mwingine labda Bongo Flava, unakupa challenge wewe ujipange, ufanye nini, uende kisasa zaidi, na kwa sababu maisha ya kidunia yote yanabadilika sasa hivi, kama hata vyombo vya habari, hasa hizi vyombo vya habari ukiachana na social network inasaidia pia mziki wa dansi kukua, kwa sababu sanaa zetu zilikuwa labda hazionekani kwenye chombo fulani, lakini kuna mtu amejitokeza kama vile Ayo TV, nikitoa habari yangu pale Watanzania watasikia. Kwa hiyo tuna vitu chungu mzima, na hata kama kipindi kile nyimbo zetu hazisikiki nini, tunatumia namna gani watu waweze kutufikia. Ndio maana unaona utakuta kama mabango barabarani ya kuonyesha kwamba tunapiga hapa, au flyers au posters, utakuta zinaenea mjini kwa sababu tu watu waweze kujua tuko sehemu gani. Kwa hiyo changamoto zikikujia, sio kwamba wewe ukiue kile kitu, unatakiwa wewe ujipange, ujue sasa hivi mimi nitafanya nini ili kukabiliana na hii changamoto niliyokuwa nayo.
Umeweza kudumu na Luiza Mbutu pamoja na Super Nyamwela kwa muda mrefu sasa. Umewezaje kuendelea kuwalinda wasichukuliwe, wasiende kwenye bendi nyingine na wawe kwako kwa muda wote huo?
Kwanza ni wao wenyewe. Wao wenyewe kama ndio mihimili ya ile Twanga Pepeta, na wao wenyewe ndio wanajua jinsi gani wao ni wanamuziki, mimi sio mwanamuziki, lakini wao wenyewe wanamuziki wanajua namna gani ya kusoma kwamba huku kuko hivi, huku kuko hivi, sisi tufanye nini ili bendi yetu iweze kusonga mbele. Kwa hiyo ni moyo, unatakiwa wewe mwenyewe uwe ukipende kitu chako. Ukikipenda kitu chako wewe utasogea, utakuwa tu mbele, na wewe mwenyewe uipende kazi yako. Kwa hiyo wale wanaipenda kazi yao, lakini kazi yao wanaipenda, support yao kubwa ni ndani ya Twanga Pepeta, kwamba sisi tutafanya kazi ndani ya Twanga Pepeta wakati wa shida na wakati wa raha tutakuwa ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo ni mioyo yao ya kizalendo.